Tunafahamu kuwa kuna mashindano ya Afcon ambayo nchi zetu za Afrika Mashariki tatu zilipata bahati ya kukubaliwa kuendesha michezo hiyo 2027. Sisi Dodoma hatujui wametuweka wapi, tumo au hatumo, lakini mara nyingi tunajua wanasema unayemkuta safarini lazima utampa lifti. Kwa hiyo tunataka hiyo Afcon ije Dodoma. Na kama ndivyo, ili tuipate lazima tuonyeshe utayari wetu. Na ili kuonyesha utayari tumeanza maandalizi ya Afcon. Ndio maana juzi tulikuwa na kikao na tulikuwa na timu nzuri tu, tulikuwa na watu wa wizara wamekuja, watu wa BoT wamekuja, wizara mbili zilikuja zinazohusika na hiyo, lakini wizara mbalimbali na sekta mbalimbali za serikali tuliwaalika. Kwanza walishatuambia ili tucheze Afcon tunahitaji nini. Tukaanza kuainisha kitu gani ambacho bado hatuna ili tukipate, tukajiainisha pale. Lakini kupitia dhamira ya mkoa ya utalii wa michezo ambao tumeshatengenezea mpango mkakati na tunaenda kuuzindua mwezi huu wa 6, huo mpango mkakati kuwaonyesha kuwa kwa nini tunasema Dodoma kuna utalii na kati ya aina za utalii, utalii wa michezo ni mmojawapo. Tunaenda kuonyesha pale. Lakini ziko faida kubwa za kuwa na utalii wa michezo kwa sababu watu mbalimbali watakuja katika mkoa wetu kufanya michezo, sio tu ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. Lakini ili ifanikiwe hivyo lazima tuwe na viwanja vya kutosha, tuwe na mahoteli yawahi kufikia. Tulikuwa tunaambiwa ma 5 star matano lazima yawepo ili Afcon iwepo na vitu vya namna hiyo. Lakini nitaka kuwaambia kuwa kama mkoa tumedhamiria, tumejipanga, chochote ambacho hatuna ili kufanya Afcon ichezwe Dodoma kufikia 2026 kitakuwa kimekamilika ili na Dodoma ichezwe Afcon. Na kwa sababu malengo yetu hayalengi Afcon peke yake, tayari tuna andiko la utalii wa michezo. Kwa hiyo uwepo wa Afcon au kutokuwepo kwa Afcon kwetu Dodoma utakuwa ni mkoa wa michezo. Tunataka tuwe na viwanja visivyopungua 5 vyenye sifa ya viwanja vya kimataifa vya kufanya michezo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tatizo la magonjwa sugu yasiyoambukizwa yameendelea kukua kwa kasi hapa nchini na hivyo kuhatarisha nguvu kazi ya taifa na ya sasa, kwa maana ya nguvu ya taifa ya sasa na ya baadaye. Baadhi ya magonjwa hayo ni kama kisukari, shinikizo la damu, moyo, saratani, pumu na kupooza. Athari za magonjwa haya kiafya na gharama za tiba ni kubwa kwa kulinganisha na mchango wa watumishi wa umma kwa maendeleo ya taifa. Udhibiti wa magonjwa haya mahala pa kazi kunahitaji kupewa msukumo wa kipekee ili kunusuru afya za watumishi na kuimarisha nguvu kazi hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika taasisi yetu ya Duwasa, uwepo wa magonjwa hayo umekuwa ukisababisha kupotea kwa nguvu kazi, mahudhurio hafifu mahala pa kazi, kupungua kwa ufanisi na kuongeza mzigo kwa kazi kwa watumishi wengine. Kwa maana mwingine ambaye anakuwa kwenye matatizo, basi inabidi kazi yake ibebwe na mtu mwingine kipindi ambacho anakuwa kwenye matibabu. Aidha, Duwasa kama mwajiri imekuwa ikifanya matumizi makubwa ya kifedha katika kuwahudumia watumishi wanaoishi na magonjwa yasiyoambukizwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kukabiliana na changamoto hii, Duwasa imebuni mikakati mbalimbali katika kukabiliana na magonjwa yasiyoambukizwa ikiwa ni pamoja na kushirikisha watumishi katika matamasha ya michezo kama vile marathon. Tumekuwa tukishiriki marathon mbalimbali ambazo zinafanyika hapa Dodoma, ikiwepo Bunge la Marathon, baadhi waliweza kushiriki na nyinginezo, lakini kushiriki michezo mbalimbali ambayo imeasisiwa na serikali kama vile Shimiwi, lakini kuna Maji Cup na mingineyo. Yote hii ikiwa ni juhudi za kuendelea kupambana na magonjwa yasiyoambukizwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, uzinduzi wa michezo kwa watumishi wa Duwasa siku ya leo ambayo inalenga kufanyika kila siku ya Ijumaa ya wiki baada ya muda wa kazi itakuwa ni mwendelezo wa hatua stahiki za kukabiliana na magonjwa yasiyoambukizwa kwa watumishi na hivyo kuimarisha afya na ustawi wao. Lakini tunatekeleza maelekezo ya viongozi wetu wa kitaifa, kimkoa, sekta, lakini pia na bodi ya Duwasa ambayo imekuwa ikisisitiza kwamba ni lazima tuwe na mazoezi kwa watumishi ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kulinda nguvu kazi hii. Vile vile ni wajibu wa mtumishi, ni wajibu wa kila mtumishi Kushiriki matamasha ya michezo yaliyoandaliwa na mwajiri kwa maana ya Duwasa na mengineyo kama vile kukimbia, kucheza mpira, kuvuta kamba na michezo mingine ya kimwili yenye faida ya kimwili na kiakili.